Bana, leo tuko na Imani Plumbing Water Point ambao ni mafundi wanaojihusisha na plumbing services. Huduma ambazo wanazitoa ni kufunga mifumo ya maji moto na maji baridi, lakini pia wana huduma solar heat system. Wanatengeneza mashimo yasiyojaa ambayo wenyewe kitaalamu wamesema wanayaita biodigester solution. Pia wana huduma rain gutters na kufanya services mbalimbali. Kwa wale wakazi wa jiji la Dar es Salaam, fika pale Ukonga Mombasa, utaweza kukutana nao, lakini pia ni vyema zaidi ukawasiliana nao kupitia simu namba 0718140594. Je, kwa wale ambao wako nje ya Dar es Salaam pia huduma ndo hizo hizo ambazo unaweza ukapiga tu simu namba 071814 0594 ili Imani Plumbing Water Point waweze kukuhudumia ipasavyo. Basi nao wananipa nguvu ya kuendelea mbele kukusogezea update zetu.
Uwanja wa Uhuru zamani kwa shamba la bibi kipindi kile kukinyesha mvua tu ni mushkil. Sasa Simba kipindi kile ndio kwa kwenye mashindano ya kimataifa.
Ya kimataifa ndio.
Kuna game ilipiga na Ismailia pale.
Ndio.
Ambapo game ya kwanza Simba mpaka dakika 20 anaongoza goli 2-0. Mvua ikanyesha kubwa, mechi ikaahirishwa.
Ndio. Nakumbuka ile Simba ya kina Joseph Kaniki Golota.
Naam. Naam. Sasa siku ya pili sasa wakarudiana, mvua ika kidogo ipo kwa mbali mbali. Simba wachofaulu wao wakaja na njumu pia mbili.
Ndio.
Yaani unajua six zile meno ile ya chuma ile. Wakaja na meno ya chuma, unajua meno ya chuma ile. Kwa mtu mguu mmoja anavaa meno ya chuma, mguu mmoja anavaa njumu ya kawaida. Kwa akawa telezi bwana. Sasa mechi ya Simba na Yanga ilionyesha ile mvua, Simba wakawa na kumbukumbu zile za meno ya chuma.
Za mechi ile meno ya chuma.
Sasa Machupa nakwambia ile game mguu wa kulia alivaa njumu ya kawaida. Kushoto ndo kwenye stamina huku alivaa meno ya chuma. Kwa ile move iliyopigwa, ule Mwamanda akati anakwenda naye na niliu na Machupa. Mwamanda yes ndo njumu zake za kawaida.
Za kawaida ndio.
Alafu uwanja anateleza. Kwa hiyo kama anapiga Machupa, Mwamanda kwenye majani.
Akapitiliza.
Akaiseti mwanaume akapress kule kambani.
Imo.
Bwana hii alitunzwa Machupa.
Bwana.
Sababu washangilia alifanya hivi jezi yake. Mwenye 10,000, mwenye 5,000. Watu Dakika 86 hiyo nakufa Yanga hiyo.
Alafu dakika ngapi? 80.
Kidude hiyo, kimacha hapa kidude.
Wewe.
Akichapa kidude.
Wewe chama. Wewe chama.
Chama la bibi na mbele akasema ah bala.
Wewe chama.
Kwa majina naitwa Omar Kasim Yahaya Chasamba. Mimi ni fundi makenika au fundi mkuu msaidizi. Gereji yangu ipo maeneo ya Tabata Muslim. Ninachojivunia mpaka watu wanakuja hapa ni ushawishaji wangu. Mabeti yako mengi sawa, ila kiboko yao ni Chloride Exide. Beti ya Powerlast ni imara, mkataba, haina matata, haina usumbufu. Beti ni Powerlast.
Powerlast, betri imara yenye warranty ya mwaka mmoja. Chloride Oxide, pamoja kwa muda mrefu.
Bana Chloride Oxide Power Last kwa bwana.
Power la
Bana Karigo Godson Karigo. Karigo bwana, kulikuwa na Mwamlima na Amlima. Kuna Ildefonse Amlima. Na hapo kulikuwa na Mwamlima nadhani. Umeelewa? Sawa. Sasa bwana,
kutoka Goms, una lolote? Karibu.
Kwanza mi ni mshabiki wa Yanga, lakini mechi ya Simba na Al Merrikh leo, tuwe tu wapenzi, kama ni mshabiki wale wa mpira, hii mechi Simba anashinda, hii mechi Simba anashinda. Na mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini ninapenda tu sana mpira. Timu yangu inapovuruga, inapoharibu, mimi huwa ni mkweli tu kwamba bwana, hapa timu yangu haiko vizuri. Unajua, ukiwa unaongea ukweli, hata wale viongozi ambao wapo wanaisimamia Yanga wapate kujua kwamba kweli mashabiki hawapendi kinachoendelea Yanga.
sawa.
Kwa sasa hivi Yanga kwa kweli tuache maneno maneno, maneno maneno sio mazuri.
Haya.
Wenzetu wanafanya vizuri bwana, tuwapongeze kwa hilo. Yaani na leo hiyo mechi mimi najua tu Simba watashinda, watashinda tu.
Basi dua zako, ongeza dua, ongeza dua, ongeza dua Simba ishinde.
Sare au kushinda matokeo watashinda.
Umeelewa? Bana hivyo Mapunda anatukumbusha, anasema Oraf Mwamlima hakucheza Yanga. Yanga alicheza Ildefonse.
Ildefonse, yes.
Huyu ni Oraf Mwamlima. Nadhani alikuwa kama sikosei hivyo, huyu Oraf alikuwa mrefu hivi. Kama sikosei. Ildefonse ya Mlima, hata Tito Andrew pia ananiambia hapa wachezaji wote hao. Nzuri hao wachezaji wote. Ananiambia bwana Ildefonse ya Mlima ndio alikuwa Yanga, Oraf Mwamlima alikuwa Prisons.
Yes. Prison, yeah.
Alikuwa moto kweli kweli. Tito Andrew asante, lakini asante pia Ivo Mapunda kwa ndio vizuri. Yaani unajua wakati mwingine kumbukumbu zinaweza zikawa zinapotea. Kwa hiyo uzuri kama hivyo mnashirikiana na wasikilizaji na watu wenyewe wenye mpira, basi anakuambia bana, anakurudisha, anakuambia bana, hii hapa hii. Umeelewa? Bana Mr. Vebs pia kutoka Temeke kwa Azizi Ali, nasema prison hiyo mlikuwa mnaizungumza ilikuwa ni prisons ya moto. Hiyo anasema hiyo ilikuwa ni prisons ambayo Yanga na Simba wakikutana nao jasho linawatoka.
Walimaliza nafasi ya pili. Kuna ule msimu walimaliza nafasi ya pili. Hatari ilikuwa.
Hivyo ananiambia kweli ni mrefu, alikuwa mrefu huyo Olaf Mwamlima. Tulikuwa naye tena hivyo, naye alikuwepo pale hivyo, lakini nakumbuka wakati huo nani anakuweka benchi huyu mlinda mlango huyu nani bwana, ngoja amenitoka kidogo, Dennis Edwin Biliko. Lakini baadaye na wewe ndio ukaja ukachomoza hivyo, si unaelewa kama nimepatia hivyo Dennis Edwin Biliko Atanijibu Biliko.
Atakujibu hapo.
Nakumbuka Biliko aliitwa national team, tulienda naye nani Benin, wakati ule timu ya taifa Benin. Tulienda naye yeye Shadrack Nsajigwa, Shadrack kadogodogo hivi. Timu ya taifa ile nakumbuka tulikula mbili pale Benin pale, mbele ya waziri mkuu wao. Pigwa mbili timu yetu ya taifa.
Mkarudi kimya kimya.
Turudi kimya kimya, pigwa goli mbili. Na nakumbuka baadhi ya wachezaji kina Abdi Kasim Babi pia tulikuwa nao kule. Stars ile.
Mzee wa kupiga mawe.
Baada ya pale naona Biliko akatikisika tikisika kidogo hivyo, sasa ndo akachomoza.
Akachukua. Wa!
Hivyo akachomoza. Lakini unaona hivyo ananikumbusha hata palikuwa panachimbika, palikuwa pia na Amani Simba hivyo na Dennis Edwin Biliko.
Hii Amani Simba ise.
Kocha ni Mkwasa na Minziro. Hapo watu wa kazi hao.
Amani Simba. Amani Simba.
Amani Simba.
Hey.
Amani Simba unajua alishawahi kutoa kituko kimoja mechi moja Morogoro, sio kama mnajua.
Amani Simba.
Alisimamisha mpira hapo akaenda kidogo Maliwatoni katagoga. Katagoga.
Amani Simba.
Amani wewe.
Amani Simba ulikuwa ukimzingua kidogo tu anajivunja.
Maji maji pia alipita.
Amani bwana, amani bwana. Hatari.